CCM oye! Madhumuni ya kukutana hapa leo yameelezwa na sote tunayajua. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka huu 2020, na sasa tupo katika harakati na vuguvugu la kampeni za uchaguzi mkuu. Kampeni hizi zina madhumuni makubwa. Kwanza, tunapata nafasi ya chama chetu kuelezea utekelezaji wa ilani ya mwaka 2015 2020, mafanikio yetu tuliyoyafanya kwa miaka mitano iliyopita kwa Unguja na Pemba, na kwa upande wa bara kadhalika vile vile. Lakini la pili, tunapata nafasi ya kuelezea mwelekeo wetu wa kipindi kijacho cha miaka mitano 2020 2025. Na sisi katika chama chetu tumejipanga vizuri, kila mmoja anapewa jukumu lake na kazi yake. Kazi ya kuelezea mafanikio ya ilani tumemwachia mgombea wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, pamoja na kuelezea mwelekeo wa miaka mitano ijayo, ahadi zetu kwenu ndugu wananchi, kama vile tuna mkataba baina ya CCM na nyinyi wananchi. Ahadi hizo tunamwachia azielezee mgombea wetu wa urais, ndiye tulomkabidhi bendera ya chama chetu aipeperushe ili CCM tuingie madarakani tena katika miaka mitano ijayo. Lakini huwa tumwachii peke yake kwa kila kitu, tunamsaidia. Viongozi wote walikuwa kusalimia wamesaidia, naibu katibu mkuu kasaidia katika baadhi ya mambo, na mimi huwa nawaperemba wale wanaosema wapinzani wetu. Nikiona kuna haja nzito na mimi niingie uwanjani niseme nitasaidia, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Lakini kwanza nimwachia Dr. Hussein Mwinyi ajimwage mwenyewe kwanza. CCM oye! Mimi ninayo ya kusema, lakini sio leo wala sio wiki mbili zilizopita. Iko siku watanisikia. Wana wengine wakimwona simba karoa wanasema paka. Paka hawi simba, akiroa anakuwa simba tu. Sasa kama anachokonoa chokonoa na sisi tuseme, tutasema. Akajifanya kazi yake kutisha watu kwamba tutakiona mwaka huu, hata kumuonesha nani? Hii serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, hii serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, nchi hii imepinduliwa kuwatetea watu na kuwakomboa watu. Hawezi mtu kuja kututisha sisi leo. CCM oye! Kwa hivyo sisi tumejipanga vizuri CCM, kila mmoja anajua wajibu wake. Tumeshikamana sote kwa pamoja na tunafanya, kasema mgombea wetu, kampeni ya kistaarabu, kampeni ya kiungwana, kampeni ya kisayansi. Tuwashinde, washindike, wakinungunika tuwajibu. Katika kampeni hii vile vile, jingine tulilozingatia kuwatambulisha wagombea wetu wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, wawakilishi wetu na wanagombea ubunge pamoja na madiwani. Tunapata nafasi maalum kuwanadi hawa, kuwakabidhi ilani ya chama chetu, waende wakaeleze wananchi katika jimbo hili la Gando kwa furaha kubwa na kwa majivuno kwamba kampeni yetu na maelezo ya ilani yetu yanakwenda sambamba. Wengine hawana ilani, wanatokopia CCM. Tuseme sisi nao waseme, tunayajua tunayajua. CCM oye! Sisi yetu wameandikwa kwenye kitabu chetu, na mwaka huu kitabu kikubwa kuliko miaka iliyopita, maana tuna mengi tuliyofanya, tuna mengi tutakayoyafanya. Yote hayo yameandikwa vizuri sana. Haya, hatua kwa hatua, kila wilaya, kila mkoa, kila jimbo ataeleza mgombea wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mwinyi hoye!
Nimekuwa kila mara ninaposimama kuelezea sifa za wagombea wetu, wawakilishi, wabunge, madiwani, na pia kumwelezea wajibu wake, sifa zake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni jukumu langu, ni wajibu wangu nifanye hivyo, kama ilivyo wajibu mwana CCM yote mwingine, mwana CCM aelezee wajibu wake na sifa zake. Kila mtu ukipamba chake, kila mtu ukisifu chake, na sisi tuna msifu wetu. Ana sifa hizo za kuwa kiongozi bora, ana uwezo mkubwa, hakuna anomshinda katika wagombea mwingine wa urais ninavyojua mimi. Kama anataka kunipinga waje tupingane. CCM oye! Ndugu zangu wa Gando, msihadaike, sio wana CCM, naambia wale wengine ambao sio wana CCM. Nyinyi wana CCM najua mambo yote wenyewe. CCM oye! Dr. Mwinyi ni kiongozi mahiri sana, ana sifa za kuwa rais wa Zanzibar. Na mimi naposema haya siku zote nasema kwa udhati wa moyo wangu na nafsi yangu. Mimi ndio rais wa Zanzibar sasa hivi, na usema mara zote haya kwa naujua urais maana yake nini, nazijua kazi za rais zilivyo, najua majukumu ya rais yalivyo, na najua majukumu haya, kazi hii na wajibu wa rais. Dr. Mwinyi anauweza 100%. Wala msidanganyike, wala msihadaike na hayo yanayosemwa. Nashukuru ndugu yangu ndugu Shams Bwana Nahodha kasema maneno machache hapa punde hivi, lakini yale maneno ya kisiasa kama katika muungano anayasema hayo. Dr. Hussein Mwinyi alikuwa waziri wangu wa muungano, mimi nikiwa makamu wa rais. Mangapi kafanya ya muungano? Mbona wayasemi aliyofanya? CCM oye! Nasema haya mengine ni hadithi za mlango na mwenye nyumba. Mlango ukilia chui haumkeri mwenye nyumba kulala. Kwa hivyo ndugu zangu wa Gando, tuzingatie. Chama cha Mapinduzi kimekuleteni kiongozi mahiri, umchague. Na kuna sihini na nakuombeni mwaka huu mzingatie sana. Tulifanya hivyo mwaka 2010, tulikuja uwanja huu huu tukakuombeni kura. Tulikuja 2015 uwanja huu huu, jukwaa kuu lilikuwa kule upande wa kaskazini. Leo tumetoka kusini tumeelekea kaskazini. Tulifanya hivyo hivyo kuja hapa kuombeni kura, na leo tunakuombeni tena, mchagueni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgombea rais wa CCM. Wengine hawakusaidieni, wengine hawana uwezo, na inayotokea mnayejua. CCM ni chama kilichokomboa Zanzibar. Zanzibar imekombolewa na chama cha Afro Shirazi. Bara imekombolewa na chama cha TANU. Ndio vyama vikombozi vya Tanzania, na vimeungana vyote viwili tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 kuunda Chama cha Mapinduzi, chama kipya chenye nguvu zaidi, CCM. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama CCM? CCM oye! Sasa CCM inapoamua kuleta wagombea wake mahiri wenye uwezo watakaojenga Zanzibar na kuendeleza, wengine mnafanya mzaha, wengine mnataka kujaribu. Urais haujaribiwi, hapana kujaribu dola. Uamuzi mmoja tu, chagueni CCM. Urais sio asali, kila mtu ataramba. Urais ni kazi, si kazi ya mbwembwe, Ni kazi ya kutumikia watu. Dr. Mwinyi anaiweza kazi hiyo, inatosha, na yeye anatosha. Mchagueni Dr. Mwinyi. CCM oye!
Tunasema tena, urais si asali kwamba kila mmoja arambe aoje, kila mmoja arambe aoje, haiwezekani.
Haitowezekana hata siku moja. Urais ni heshima kubwa ya taifa lolote. Hawezi kuchaguliwa mtu kuja kujaribu kwa sababu ana hamu awe. Wangapi wana hamu ya kila kitu hawapati? Mchagueni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. CCM oye! CCM imemleta yeye kwa ukweli wake, kwa uaminifu wake, kwa uungwana wake, kwa umahiri wake. Ana uwezo mkubwa sana. Msibabaishwe na kila mtu anasema yake. Mimi nazisikia hotuba za wagombea. Sitaki nimponde mtu kwa sifa aliyokuwa hana, lakini nataka kusema ukweli. Dr. Mwinyi tofauti na hao wengine. CCM oye! Nchi yetu inataka kiongozi atakayeendeleza mapinduzi haya Zanzibar. Hebu jiulizeni mara mbili mbili, hao wengine hata mapinduzi yenyewe wanayajua. CCM oye! Lazima yaenziwe, yatunzwe, yaendelezwe. Na vijana wanasema siku zote hapa, na tuko tayari kuyalinda wakati wote, potelea mbali. Tumchagueni Dr. Hussein Mwinyi.